Like so ufikirie tu kidogo kidogo tu kidogo kidogo wana.
Natakanga
Sasa ona, si imagine ni nini?
ifike hapa.
Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you. We appreciate you.
Yeah.
Ati yeah, like but anyway, leo hatuna time ya all that. So, we're trying to chase time because mwenye tunafaa kufanyia something is tunamwona hapa chini.
Literally.
Yeah. So, what are we doing?
We're pranking G's
Nail tech.
Yeah, nail tech.
Yeah, he also does my lashes.
Yeah. He's a cool guy by the way.
So, yeah.
Anakuanga ametulia. Okay, I don't know. From what he has shown me, I don't know what anakuanga like nikimwacha na babe, but I give them time. But from what I've seen, he's a really chilled dude.
Yeah.
Yeah, na ndio huyu amefika kwa hapa chini.
Hata najua ataanza kucall. So, what we want to do, we want to set the camera place. Of course, yeah, it's his first time coming to my place. He's used to making my nails kwa babe.
Kwangu.
So it's the first time he's coming here. We want to set the camera raka raka. And babe had an idea. Atutaki kuambia, just sit there and watch drama.
Si unajua idea zangu zinakuanga bang.
Ina ni si zote babe. Si zote but inayo.
Wewe zote. Zote, mimi sijai anguka. Wewe si ulijaribu kuni prank siku ya birthday yangu ukaanguka. Mimi zangu sijai anguka.
Ole ni bo. Ulikuwa like ati hiyo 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 unajua mimi najua G.
Ah, that was mimi nilikuwa nimeona sister yako ashaanza kuwa uncomfortable.
Ukamejaa.
Ndo ule, ndo ule, ndo ule, ndo ule.
Ameshuka. I think ndo anataka kushukishiwa vitu. So guys,
Actually ungefanya haraka ndo tumchukue ndo tukaset camera.
nimchukue, yeah. So let us set the camera, acha tuonyeshe akipanda. Ah, ako hapo chini. And please subscribe because this is about to be a banger. Sawa?
Yeah.
Nataka kufanyia maneno, babes. Ni how much? Umekuja? Sawa. Unakuja third floor. Na nalipa hata wapi? Ni huyo. Na leo amechinja aje? Sio? Kai. Leta babe ndo.
Unafaa kumlipa naye?
Hebu nimcall nisikie anatuma kwa namba gani.
Huyu leo tunataka kumshika huyu hata amini. Action, action guys.
Anaingia tu saa hii so. So tuanze na nini ama?
Ati tuanze na?
Ndio anakuja like nianze kutuma na saa hii ama?
Unaanza na a softer tone.
Niweke hii nini?
A softer tone alafu unaenda ukiincrease.
Hey. Yani 10 hours later. Yeah, of course, yes for this. Sasa, ai, 10 hours later.
Yeah.
Umekaa for real. Wewe ungeniambia tu saa 7. Juu sasa for real. Oh, ulikuwa na client ama?
Zi.
Umetoka huko?
Mm.
Ah, si umetoka Kimbo. Karibu.
Asante.
So tunaanza na juu unajua ikifika saa ngapi? Ikifika saa 8 mtu wangu anakaa mnaanza kusumbua, but yeye hana mambo mob. So tuanze na gani?
Kusoak lashes.
So lashes kwanza. Unafaa nifunge macho?
Hapana. Acha tusisoak kwanza.
Maji, juice, sit.
Maji.
Maji.
Eh.
Babe. Come, come, come. But haitaka ile design nilipenda.
Umeniita?
Ndio
Kuna
Ah, umenifuata hadi huku.
Ni aje?
Umebomoa nywele kwanza vile ilikuwa inakaa fiti.
Aki amekaa different.
Eh.
Kumbe ni refu hivyo.
Nafaa nilikuwa nimetoka salon hata. So nafaa nimalize hapa nirudi salon.
Oh, unafaa urudi salon. Okay. Unanisema?
So umsaidie kitu ya kunywa?
Oh, nini? Juice, maji?
Maji baridi.
Maji. Okay.
Hey, kuna baridi kweli.
Joto iko huku.
Unasikia joto?
We.
So that's the problem.
Kuna maji baridi kwa fridge?
Sidhani. Kunywa tu soda.
Room temperature? Ama soda?
Sawa.
Soda ndio baridi eh. So tuta need kiti. So I think tuta
Hizi uling'oa aje?
Niling'oa, si zile, oh, ilianza ku, but zimekaa.
Zilitoka. Oh, huku hivi.
No, sikufanya hivyo. Eh. So, acha nikuletee hiyo
Karibu bro.
Asante sana.
Ah.
So tusoka, nilile extension.
Sasa wewe ndio unafaa kudecide.
Eh, mimi ndo ndakaa hapo. So tuweke foot spa. Niletee kitu tuandike.
Niko na hii.
Uko na sawa. Niletee hiyo extension. I can't, yani watu walikuwa wananiambia lashes zako zimekaa almost 2 months.
Kama ndio zimekaa.
Imagine.
Na umeenda swimu?
Na nilienda. For real, sasa zimekaa.
Zimekaa zimekaa.
Babe, nisaidie hiyo extension. Check lashes tatu.
Niko aje?
Oh, niko fiti kwaje?
Mimi niko fiti.
Oh, ulitoka ukaenda. Napata plug alafu plug anahama.
Nilipata greener pastures.
Mbona ulihama though? Oh, you still there?
Juu ya No?
Oh, huko hapo completely.
Sasa leo ndo niko off kwenye niko. Kwenye nakuanga.
Oh, okay. Oh, but unaishi bado Kimbo.
Niko Ruaka. Ruaka.
Ulihama hadi Ruaka, Kimbo.
Kimbo eh.
Iko sawa.
Niko sawa.
Eh. What else do you need?
Nataka pia tusoak mguu.
Yeah, so what do you need?
Slippers.
Nisaidie slippers?
Hii tutoe. Juu ya maji.
Hey, hii itakuwa kazi mingi kutoa.
Wala.
Juu za kunywa maji.
Acha niweke hii basi.
Tutatry tu kukua nini juu.
Ama acha nianze mkono.
Aha.
Hapana, acha nikupe tu mguu.
Acha isoke, alafu tukifanya mkono, si ndio?
Isoak. Sawa, hii naweza songesha.
Eh. Nataka kusongesha hivi sasa.
Ikae hivi.
Hivi.
Ama
Oh, unataka ikae hivi.
itakuwa tu sawa.
Nywele yako ni refu. Ilianza kuimesha lini?
Mimi sijaienda kinyozi tangu nimalize shule.
Na ni soft.
Hata sijui. Si sana. Inakaa soft, sikudanganya.
Eh, inakaa soft. Eh. But mguu zimekaa.
Walai. Hata nikasahau kukuuliza unataka tufanye nini mguu.
For real, umekuja na?
Nimekuja na kama tu hizi.
So tufanye the same thing.
Basi niko na
But tufanye, si uko na hii color, hiyo color ya mkono.
eh.
Eh, tunaweza fanya kwa mguu. Hizo hatuwezi kosa kitu ya ku whatever. Anything else una need?
Na maji moto.
Maji moto. Babe,
Yes.
utatuchemshia maji moto?
Maji moto.
Eh, na need maji moto ya foot spa. I think utaweka tu kwa gas ndio ikuwe haraka haraka.
Oh.
Na uchangamke, masaa ni mbaya.
Safi.
Mlihamia huku?
Eh?
Nikasema mlihamia huku?
Mimi ndo naishi hapa. Yes, amekuja kuvisit. Kwa hiyo tena sasa ati tulihamia huku.
Ati nini? Oh, ai, si uone how ni different.
Si ndo anasema ati katu tunaishi hapa and I'm telling him like wewe bado unaishi huko.
Oh.
Kwangu ni mbali.
Sana.
Ai.
Sana.
But si nakumbuka kazi ya umse inakwanga fiti, si unajua?
Eh?
Si unajua kazi yake inakwanga poa.
Yeah, definitely.
Na hujamletea hata nini? Inaitwa nini? Hujampea hata like Hizi ona umeweka tu kwa nini? Usilete inaitwa nini? Ulete kabol.
Oh. Acha kwanza nioshe hii. Kiberiti iko?
Haujui? Unaniuza kiberiti kabisa ikuwe tu hapo. Hapo kwa nini?
Sioni.
Fungua hiyo drawer. Is that the first one ama the second one? Eh, hiyo. Haraka haraka, we have no time. Unajua, kai. Wewe ungeniambia tu saa 7. Job for real. Na najua hii will take time. But no worries.
Unajua sikuwa nataka nisahau kitu.
Oh yeah.
Na nakumbuka last time vile I'm done.
Juu sasa ukisahau. Noma.
Hata nikaomba sana nipate hii makucha kwa mkono.
Oh, haki.
Na nimefurahia.
Wow, ndio unaniambia tena zinaumanga. Sio hata zinatoka. But zimeni sawa. Hata sis alikuwa anataka umwekee ni vile leo ameenda tao. But next nini ukikam utatufanya si wote.
Alafu mimi natakanga house call ikuwe tu hiyo siku ni house call peke yake.
Peke yake, si ndio?
Last time unajua nilikuwa Kimbo.
Oh, tena uko job kwa shop?
So nimeshikana sana kwa shop. Nilikuwa natoka kitu 11 usiku.
Oh. Oh my goodness.
Hivyo nilishikana.
Sawa. Na drink yake kwani umeweka huko?
Iko wapi? Ndio hapa bwana.
Anything else una need?
No.
Eh?
Ah.
Kwa sawa?
Eh.
Okay.
Ni David?
Yes.
Nisaidie maji, guy, mimi nasikia kiu. Huyu amekuja akanipea hiyo nini ya kiu.
Ya kunywa?
Na sikuwa eh. Ama mimi nipe pia tu soda. Si ni baridi?
Okay.
Iko kwa fridge?
Eh.
Oh. Alafu lunch utapika?
Ah, nyama ama nimepika nyama sana?
No overdo. Mtu anataka kupikia nyama unashindwa eh. Kwani tunakula nyama kila saa?
Unadai?
Like be creative, kitu ingine nini?
Acha nifikirie basi.
No, sema saa hii ndo like ni eke kwa akili. Ndio maana kutoka shule tupate, oh, ni
Ah, mm.
Ni mguu.
mguu. Okay. Tupate nini?
Mchele na beans.
Hey, beans hapana. Beans na hapana. I think pika spaghetti na kulikuwa na omena.
Mm.
Unajua kupika omena? But unajua.
No. Spaghetti na omena.
No, si spaghetti na omena. Si kulikuwa na omena.
Eh.
Nakumbuka hapo chini kuna omena.
Eh, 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 eh.
Upike omena na ugali.
Sawa.
Kwani tena uko unaenda kwani saa ngapi?
Eh? Na post tu kitu alafu naanza.
Harakisha, guy, imagine hakuna time.
Okay.
Umekuaje?
Niko poa. Kazi tu.
Huko kazi ni mingi ndo kahepa huku.
Pesa si kazi.
Oh, pesa ni mingi.
Mm.
Ndio maana unaturingia. Wow. Wow, okay. Okay.
Sana.
Pesa inakuwa mingi hadi kai, basi nywele yako ni refu. Oh my God. Na imejaa. Unajua vile mademu wanatakanga nywele iko hivyo.
Sasa mahali nimetoka salon,
Aha. Oh, ikablow dryiwa.
hao mademu wameacha kusema we, hiyo hata ni refu kuliko yako. Niko zile za
Ai. Sasa hiyo ni refu.
eh,
Ai, this is nini? I like. Kai bado? Aki ana waste time.
Kiasi tu.
unataka mtu apate food.
Eh, nataka apike ndio at least mtu yake kuja asianze kunisumbua.
Anasomea wapi? Anasomea round.
Pardon?
Anasomea round.
Eh, hapa tu nyuma.
Mm.
So ataletwa hapa na basi by saa 8. Na huu nimeshinda nikimwambia apike kutoka sijui saa ngapi. Anazunguka tu. Please nashikia mwanaume anajiburuta.
Eh,
And like mwanaume unafaa ukuwe chap chap. Mbona unajiburuta buruta ni kama ai.
najua si hatuwezi multitask.
Exactly, kama huwezi multitask, achana na hiyo kenye unafanya, do the kenye ni necessity, like kitu ina wonder surely.
So chap chap.
Ah, kwani lazima upo sahi?
Hello. Safi, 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 safi.
Ungekuwa umeweka hiyo omena inachemka kwanza, but uoshe kwanza.
Okay, definitely. Na hii maji ya mguu?
Acha ikuwe moto kabisa, si ndio?
Mm.
Acha ikuwe moto.
Alafu niweke baridi sana.
Alafu umweke baridi kando kwa ndoo. Hapo nje kuna, hapo kwa laundry kuna ndoo, uchote maji baridi.
Ah, ah, okay. Okay.
Wewe pia unakuanga mslow hivyo.
Okay, sasa.
Like mi saa zingine nashindwa.
Mm.
Like si mwanaume anafaa kuwa like chap chap, you know. Juu tumeshinda tukisema the same thing over and over. Fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ai. But hizi naona bado inakaa tu fresh.
Eh, naona ni fresh.
Anyway, ni sawa. Lashes pia tufanye tu the exact what was here.
Exact.
Juu zilikuwa zinakaa fiti. Fiti sana. Unadu?
Naeka maji baridi.
Kai, maji baridi ungeweka huku kwa bafu ama hapo hapo nje pale umetoa ndoo.
Ndio.
Oh, by the way.
Kwani ufikiri? Mimi ndo nakufikirizia, nakufikirilia. Ina mbaya yapotea nakufikirilia. Hai, mi napenda mtu ako chap chap like hey.
Chap chap.
Kama kitu juu mimi I'm like kama nilikuwa nimejipanga nitafanya hii na hii at this time, na pia unaangalia time juu ya mtoi. Sasa tukianza kuvivuta.
Na unaona sisi tunatafutanga bibi kwa nini?
So unatafuta bibi ndio?
Ama sikia, sikia.
Oh, juu huwezi.
Sikia.
But wanda ufanya kama kupika, he's the one who cooks.
Hapana. Sikia. Mhm.
Leo yeye ndio amemop.
Mhm.
Juu mimi nilikuwa busy na mtoi, unaget?
Mhm. Mhm.
So saa hizi tena sielewi all of a sudden na anakuanga hivyo nini akikuwa kwa simu. So I'm like, so wacha hiyo kitu unafanya ufanye hiyo next. Ufanye the important thing. Hai. Akizo umeenda uoshe mara mbili.
Actually nazichemshia maji moto.
Uchemshe maji moto, alafu unini. Alafu uchukue hiyo mop.
Okay.
Ulimop hapa but sasa unaona hapa chini ya nini?
Eh,
Unajua nikikaa hapa ndo naona, hebu kama nikikaa hapa, unajua ile time nilikuwa, hebu ona.
eh. Oh.
Huku mop vizuri.
Yeah, true.
Guy. Na mgeni anaweza kuja shindwe, kwani huku ni kwa kina nani?
Kuna acha kwanza ni eh, acha kwanza nifagie alafu ndo ni mop.
Fagia, like inamisha hivyo hiyo broom. Usukume hadi huko chini. Turn hiyo broom the other side. Sasa unadu?
Eh, hivi.
Iturn kuface.
Hivi. Hivi.
Na sasa usonge huku like ulalishe. Ipite hadi huko chini, imagine ufikishi.
Hivyo eh.
Hivyo. Na kuwa careful usiharibu hizo vitu zangu. Kai hizo waya, inua hizo waya.
Eh,
Na asubuhi si ungefanya tu hizi vitu zote. Unajua wewe ndio unapenda mtu ashinde amekurudilia kila kitu all the time.
eh.
So ungejipanga tu kutoka asubuhi. Imagine saa hii, saa hii ni saa ngapi?
Saa 6 I think.
Maya anakuja hapa by 2. Hujapika, hakuna kitu umefanya. Wewe umekuwa tu kwa simu ki idle. Wanaume wako huko nje wanafanya kama sasa, ona huyu saizi ananitengeneza. Imagine ameshinda tu kwa simu. Sasa mimi nashindwa. Na unacheka. Like ufanye kitu creative yenyewe hata kama hujaenda job, ukiwa home inaonekana like kuna kitu umefanya. Because yeye ameshinda tu kwa simu. Na kwa simu niko sure hata nikichukua hiyo simu ni wasichana tu.
Guy.
Unasema unajua huyu ni best yangu anajua.
Wow. Naweza kupea simu yangu. For real.
Like hapa siwezi ficha kitu ati sasa nisikwambie kitu. Ama wewe ni wale wa ati utaenda huko nje useme sijui.
Mm.
Juu mi napenda msee mwenyewe ako chap chap. Tumeshinda tukirepeat the same thing. Fanya hii, fanya hii, fanya. Imagine ndo hizo umeacha zile vitu za unaona jana walinimountia TV. So ameacha hizi tule tu tunaitwa nini? Tule tu vitu twa white. Leta hiyo duster. Na sijui kwa nini uko na mop. Chukua duster.
Duster ya chini.
Duster iko hapo. Hakuna inatoshana kama hiyo.
Ya queen. Okay.
Uinini kwa maji usqueeze alafu ulete.
Lakini nataka twende usoka. Lakini huku kuna joto.
Kuna joto?
Sana.
Ai, na mimi nasikia kuna baridi juu.
Baridi. Ndio Ruaka.
Ruaka kuna?
Baridi.
For real?
Hata unaweza asubuhi kumenyesha.
Eh, it's so fun. I think Ruaka nimeenda tu once my entire life. Na nilikuwa nimeenda kuona chali fulani. Okay, hatukuwa tunajuana na Wanda back then. So yeah, but alikuwa ananitreat vizuri.
Ruaka wapi?
Siwezi kumbuka ilikuwa wapi. Na funny enough alikuwa msanii pia. I think nimekuwa na damu ya wasanii from sijui lini. Juu unakumbuka? Huyu msanii ni msanii but sikukwambia jina.
Oh, ulinipigianga hiyo story by the way.
And he was so welcoming. Alafu yeye pia kenye me I love men wenye wako chap chap. Like sijui kuna guy napenda mwanaume anajituma in as much as ajaenda huko nje job ama anything, but akikaa kwa nyumba ako useful, una get? Unasema mna umeshinda tu kwa simu. Unajua mimi sielewi unashika nini. Umeweka omena ichemke.
Inachemka. Ah, nimeisoak ioshe kwa nini kwanza.
Oh. Kuna kitu kingine una nini?
Tu. Hapana. Nachemka nini nitashika.
Ukineed tu kitu unamtuma yeye. He's here for that. Mi nimechoka. Imagine nimekuwa na mtoto sijui kutoka hii the whole week sijakuwa na house help, nakuanga na house help, but sasa alienda. Everything imekuwa mimi, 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 mimi.
Wewe.
The guy ako tu kwa simu, simu, simu. Ina get overwhelming. Kama sahii nasikia mgongo wangu ni uchungu for real. Ai. Na tulikuwa tumepanga utanifanyia waxing.
Waxing.
Wanda.
Eh.
Tulikuwa tumepanga anifanyia waxing, alafu kaanza sijui utiaji. Oh, you're not supposed to do waxing. Sijui nini nini. Surely, chali mgani anakwambia ati usifanye waxing juu yeye ako sijui na insecurities ama nini. Sasa pia huyu ni mtu wa kufeel ati sasa akinifanyia waxing kuna shida. Saa zingine fikiria, usiongee tu just for the sake of talking. Juu sasa si ni job yako.
Yeah.
So unafanyanga watu, unajua nilikuwa naambia watu, hata other influencers wanaendanga spa, wanafanyiwa waxing huku juu huku chini, wanafanyiwa full body massage.
Waxing, yeah.
Kama mimi nishaifanyiwa full body massage with a guy, scrubbing.
Scrubbing.
Nah, it's nothing, it's not a big deal. Sasa huyu amekuwa ati oh, sijui unapanulia mtu mguu. I'm like, wewe haiko kwa akili yako kama gynecologist.
Yeah, okay.
Si uko job.
Sure.
Ai. Okay, sasa umeenda. Imagine Wanda akienda hivyo ni kwa simu. Na ni wasichana wasichana, mimi yake I'm tired. Wa unaweza ongea kitu mara sijui ngapi. Fanya, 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 fanya. I hate for real.
Acha nikwambie kitu.
Wanda.
Yo,
Acha nikwambie, ukiitaka mtu afanye kitu, usijirudia.
unaniita?
Sasa huyu shida ni usiporudia, sasa ati amesahau. Naambia nani vile unakwanga mslo anasema ati nikitaka mtu afanye kitu asiwahi jirudia. I'm like nisijirudie.
Oh.
Ebu kam kuja ukae hapa. Unajua siko ona siko baya like usichukulie sijui nini. But huyo ni like you're my, I can consider you as my friend, si ndio? Like sidhani kuna kitu ati tunaweza fanya hapa I feel at you, but for real unanibo.
Kwa nini?
Juu, why am I repeating the same same thing over and over again?
Unajua na post kazi yetu bado, hiyo ndio kitu tunafaa uunderstand.
Hakuna what ona, hakuna huwezi sema like tuna post kazi yetu na all the time hata nikishika hiyo simu venye nishika jana ni story ya madem. Like so ufikirie tu kidogo, kidogo tu, kidogo. Kidogo Wanda. Kama sahi I was telling him tungekuwa like unajua kutoka tuanze kufanya content, I feel like there's so many opportunities huko nje tungekuwa tumegrow, but the guy is slow. Like Wanda nashinda nimekuambia fanya fanya to shoot hii tufanye hii, like we you're just there, like uko tu hapo. Ai, mimi unanibo for real na nimechoka. Ai. So unaniangalia hivyo ni
Acha nikapike basi.
unasikia vile anaongea sasa hizi. Unamsikia? Ati sasa acha nikapike basi. As if hakuna You're not even apologetic. Apologize. Naacha kuniangalia hivyo, apologize.
Okay, sorry.
Sorry nini? Sorry? Like construct a sentence. Unajua mi napenda mse mwenyewe aki apologize like you mean it. Si you mean it.
Sorry.
Shuli, wewe unaweza fanya demu yako hivyo? Si demu yako akikwambia apologize una apologize. Why are you reacting like that? Mimi unanibore for real. Sasa unaona this look inakwanga hivyo. Ukimcall out unashindwa kwani naongea na Zuzu ama naongea. Si you talk. Si uongee.
Sorry. Nini?
Unafanya tuna waste time hapa.
Omena itaungua.
Umeleta nguo na tujaeka, si umesema unaiosha.
Ina soak eh. Ikisoak sana itakuwa sogi.
Ai. Like, ona, what can you advise this type of a person? Juu for real, unajua wewe ni mwanaume mwenzake, like anaweza kusikia. Juu mi sijui, nimeshinda nikijirepeat over and over. Ebu muadvise, ebu mwambie kitu. Like, what can you tell him? Eh? Juu for real una behave vibaya. Na hii story yote ni juu ya madem. Ama una feel juu ama una feel juu ni msanii. Juu ni msanii. Unanibore, unaacha kuniangalia hivyo. Si you just be constructive. Like, uone huyo ako busy kuna kitu anafanya, mimi kuna kitu nafanya, wewe what are you doing? Ai, wanaume wako huko nje wanafanya vitu productive na uko tu hapa. Ama ungebaki kwako. Juu sielewi kwa nini amenifuata kwangu. Na imagine sina house kama wewe, timu yako kama ana house help. See you help. Hakuna pali imeandikwa ati hii ni kazi ya mwanaume, hii ni kazi ya dem. Plus nimekwambia my whole body is paining. Like aki nimefua manguo.
Mm.
Ay, ay, ay. So the least I expect unaenda Wanda, so acha tu kukua kichwa ngumu, utumie tu akili, utumie tu akili kidogo tu, kidogo tu hivi. For real, ah.
Napika, napika, napika.
So unapika na umesimama hapo unaenda bedroom kwa simu na unasema unapika, kaa hapa pale nakuona. Juu tabia zako najua. Utaenda huko kwa bedroom ujifungie uanze kufanya ujinga, kaa hapo. Kuna kitu unahitaji, ukihitaji kitu like make him useful. Juu sasa huyu amekuwa useless kwa hii nyumba. Ungebaki tu kimbo wewe. Unajua sasa unafanya huyu aone kama mimi ni mdramatic. Na unajua nini, unajua nafanya nini? Sasa amenyamaza nikae mbaya. So ongea vile unaongeanga. Mbona umenyamaza? Na mimi wacha kuniangalia hivyo. Okay, for real. Mimi naona time nilijua msanii. Like I thought, me I've always loved mature men. Si nilikwambianga hiyo ile siku tukiongelea story. Napenda msee ana reason, but why am I in a relationship and I feel like mi ndo nafikiria all the time? Kama umesikia sasa nikimwambia like anafanyanga ni feel namfikirilia, sijui hiyo word. Ni hivyo kila saa. Be creative, be productive. Naache kuniangalia, toa hata kofia. Tuko kwa nyumba usanii, usanii, usanii. So toa hata kofia.
Nikuweke maji moto?
Eh.
Ah.
Utanimixia moto na warm.
Umixie vizuri.
Okay.
Usiweke hapo vitu zako. Unajua anaweza kuja alete hata maji baridi hapo. Ukijana nika kichwa kinakuanga mbaya saa zingine. You need like a pillow tuwekele juu. Ndio nikae hivi.
Yeah,
Nipe pillow hapo kwa bedroom.
Sawa.
Achana na kenye unafanya kwanza ulete pillow. Pillow ndio inahitajika kwanza. Eh. Mimi kinachukia wamenona jivuta guy. Imagine Maya ako shule. Maya wangu hata she's 5 years but sishindangi nimemwambia. Kama sasa hivi tumeongea hivi nasikia kichwa tu. Unani bore for real. Ama uende. Ai. Sasa mwanaume anataka ashinde na wewe na hakuna kitu anakusaidia nayo. Mtu siku zingine ni sawa anakuanga busy but each time ako free, see you help your girlfriend. Pia mimi nimechoka ama unafikiri mimi ni donkey. Ai. Unaniudhi for real. Ama unaonaje? Eh? Huh?
No.
Wewe unaona? Ama unaona mtu harsh?
Okay, unajua mi sijui ni
Eh. Unajua tuna
how you Venye mnakuanga.
We help each other. We are a couple. So if I'm tired, ni kama wewe ukiwa na dem. If your girlfriend is tired, huwezi sema ati sasa wewe pia umekaa. So you be productive. But sasa if you're in a relationship but ni kama una date mtoto, kila saa unashinda tu fanya, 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 fanya. Ai. Na kama unajua hutaki job ama hutaki kusaidia, so ubaki kwako. Mbona uinsist kukuja kwangu na ukikuja kwangu you don't want to go with my commands?
Guza bro, kama
Na usiku makeup.
Natakanga
Sasa ona, si imagine ni nini?
ifike hapa.
No, ifike.
Eh.
Ona ni msichana. Hebu mwambie.
We are pranking you.
Unaenda sana. Si hivyo tulikuwa tumepanga.
Ujue nimeona.
Ulikuwa unaangalia, si ndio? Nilikuwa na notice but sitaki kae.
Lakini sasa
Si nilikwambia aliangalia, so nikasema acha nisianze kuexplain juu utaanza kushuku. Unafikiri wewe unakaliwa?
hata si hivyo. Nilikuwa nimeiona.
So wait, so ulikuwa unajua?
Eh, nilikuwa naona najua mna shoot.
Uongo.
I swear to God.
Ai, for real?
Like hii kitu
Uongo, huko unajua anadanganya.
nilikuwa najua, niliingia nikiwa nimeiona iko pale. So niko zile za mbona hiyo simu iko hapo?
Unajiuliza hivyo?
Eh. Alafu venye unaniuliza uliza swali, unani engage niko zile za okay.
Oh, nakuengea. Unataka niongee?
Eh.
Ai, guy.
Sasa prank backfired.
Yaani nimekeleleshwa hivyo vyote ya nini? Ah. Ningeweka
Ungetuambia tu upozini tunajua.
najua.
Ama uko unataka tushine.
Ai, hebu maliza video yako.
Anyway guys. Anyway guys, thank you so much for watching.
Ndakata hiyo part amesema alikuwa anajua. Juu reaction zake hazikuwa zinakaa ni kama anajua.
Alikuwa
Ama huko unajua unatupima.
Alikuwa ameona kamera ukweli.
Nilikuwa nimeona.
But it's sasa mimi kwa akili yangu.
Sasa sikuwa najua ni prank.
Oh, ulikuwa unafikiria tuna shoot tu.
Mna shoot.
Oh, yeah, nimeget point yake.
Eh.
Oh.
Hakuwa anajua ati ni prank, but alikuwa anajua tuna shoot.
But sikuwa najua ni prank. Wow.
Unafikiria huyu anaweza kaliwa? Ume ananiongelesha ati apikie omena. Huyu alikuwa ananipea zile macho za.
Ilikuwa niendelee but sasa umenimwagia maji nikajua huyu historia
Ukiona nikashinda. Alafu huyu analenga. Niko like what? Like, anyway guys, that was it.
Guy.
This is my nail tech. Hiyo fanya pia lashes zangu amazing, amazing. Unakwanga located most of the time Kimbo, but pia unaweza rudi think ako mobile, let's just say that, si ndio?
Eh, niko Kimbo, eh.
So IG unajiita ama whatever.
Eddie 001.
Eddie 001 Instagram, kwa TikTok.
Eh, TikTok Nails by Ed.
TikTok Nails by Ed, Instagram Eddie 001, si ndio?
Mm.
Huku ni kwa ma pranksters. Ukikuja umezubaa tu hivi kidogo shwa. But yeah.
Sijui mbona na feel like wanajua.
Si amesema like alikuwa anajua tuna shoot but hakuwa anajua it's a prank. So we've still won. Thank you so much guys for watching. Thank you so much for being here. Hebu tuambie hapo chini kama nime execute vizuri as your boss lady. Na bado anacheka, anajua kamera ikizima atasema guy. Anyway, thank you so much for watching. Msanii hawezi kaliwa na mtu, yeye kwanza ndo anakonga amenikalia huku. Mimi ndo nimeamka nimefanya kila kitu, there's nothing he has done.
Lazima vile inafaa.
Haya.
Anyway, mimi natoka. Nishaambiwa niende nifanye kazi kama wanaume wengine.